Jamani, vitu vizuri vipo YouTube. Hakikisha unaingia YouTube kasapoti kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Mirejesho ni mingi, ni mingi, ni mingi sana. Kwa hiyo wewe kama unapuuzia puuzia, lakini wenzio kama unavyoona ni uhakika na 100%. Ingia kasapoti YouTube jamani. Dr. Emmanuel nipo kwa ajili yenu. Jamani, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimekuletea asali OG kabisa. Achana na kutumia hizo asali ambazo sio sahihi. Lakini leo kuna mdada fulani hivi kaniuzi sana, anaitwa Sara, nimemtagi hapo hivi. Ni mzuri sana, ni mcha Mungu sana, lakini pia ni mzuri, ni fundi wa kutengeneza. Kama una harusi yako unahitaji kuipamba, emu mtagi hapo, angalia hapo nimemtagi, ingia kwenye profile lake, anaitwa Sara, anapatikana hapo. Emu mtagi afu utangaza zake utaniambia. Jamani, kupamba harusi ni muhimu sana. Mimi ukija kwenye dawa nitakutengenezea, lakini kama utahitaji kupamba vitu, emu mwangalie huyo mtu afu utakuja kunipa shukurani zangu utakapokuwa amekufanyia kazi nzuri sana. Emu fanya hivyo afu utaniambia. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja jamani. Emu mtagi, alafu ni mcha Mungu sana. Emu mwangalie utaniambia. Huyu hapa anasema hivi, na je, kutoa uchawi ambao mwanaume amerogwa ndani ya ndoa. Unafanya mapenzi vizuri, lakini ukitoka nje haifanyi kazi, tiba yake nini? Okay, yani amemaanisha hivi, unakuta labda mwanaume ukiwa ndani uko vizuri, unafanya vizuri sana tu, lakini ukitoka nje haisimami, yani umepigwa, yani imepigwa, haisimami kabisa, ambayo hiyo inawakuta hata wanawake. Unakuta akitoka nje hamu na mwanaume, yani hata kama ametoka nyumbani alikuwa na hamu, akishafika pale hamu inaisha na hataki hata kumpa. Ndio hii inayotutokea sisi wanaume. Sasa ukitaka kuliondoa hilo tatizo, nenda duka la asili, nunua makata. Ukishanunua makata, unajua kabisa haisimami. Ukishanunua makata, tafuta na majivu ya mkaa, majivu haya ya mkaa, changanya. Ukishayachanganya, nielewe vizuri, chemsha maji, weka vyote vile vitu vyote, makata na ile, tafuta na kivumbasi, utafute mwanamke yoyote ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Au kama we ni mwanamke, tafuta yule mwanaume ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Baada hapo, kile kivumbasi ukishachemsha yale maji na ile dawa, kile kivumbasi mpe yule mtu ambaye umewahi kutoka naye, akuchape nayo kwenye mashine yako. Kama ni mwanamke, mwambie huyo mwanaume wako akuchape nayo kwenye uke wako. Hiyo hata kama umerogwa, umechezewa, wewe mwanamke ambaye unakuta unatokwa na siku zako hazikati, tumia hiyo mbinu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel ni mmoja, sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, nataka mrejesho. Huyu hapa anasema hivi, na je, kutoa uchawi ambao mwanaume amerogwa ndani ya ndoa. Unafanya mapenzi vizuri, lakini ukitoka nje haifanyi kazi, tiba yake nini? Okay, yani amemaanisha hivi, unakuta labda mwanaume ukiwa ndani uko vizuri, unafanya vizuri sana tu, lakini ukitoka nje haisimami, yani umepigwa, yani imepigwa, haisimami kabisa, ambayo hiyo inawakuta hata wanawake. Unakuta akitoka nje hamu na mwanaume, yani hata kama ametoka nyumbani alikuwa na hamu, akishafika pale hamu inaisha na hataki hata kumpa. Ndio hii inayotutokea sisi wanaume. Sasa ukitaka kuliondoa hilo tatizo, nenda duka la asili, nunua makata. Ukishanunua makata, unajua kabisa haisimami.
Ukishanunua makata, tafuta na majivu ya mkaa, majivu haya ya mkaa, changanya. Ukishayachanganya, nielewe vizuri, chemsha maji, weka vyote vile vitu vyote, makata na ile, tafuta na kivumbasi, utafute mwanamke yoyote ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Au kama we ni mwanamke, tafuta yule mwanaume ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Baada hapo, kile kivumbasi ukishachemsha yale maji na ile dawa, kile kivumbasi mpe yule mtu ambaye umewahi kutoka naye, akuchape nayo kwenye mashine yako. Kama ni mwanamke, mwambie huyo mwanaume wako akuchape nayo kwenye uke wako. Hiyo hata kama umerogwa, umechezewa, wewe mwanamke ambaye unakuta unatokwa na siku zako hazikati, tumia hiyo mbinu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel ni mmoja, sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, nataka mrejesho. Huyu hapa anasema hivi, na je, kutoa uchawi ambao mwanaume amerogwa ndani ya ndoa? Unafanya mapenzi vizuri, lakini ukitoka nje haifanyi kazi, tiba yake nini? Okay, yani amemaanisha hivi, unakuta labda mwanaume ukiwa ndani uko vizuri, unafanya vizuri sana tu, lakini ukitoka nje haisimami, yani umepigwa, yani imepigwa, haisimami kabisa, ambayo hiyo inawakuta hata wanawake. Unakuta akitoka nje hamu na mwanaume, yani hata kama ametoka nyumbani alikuwa na hamu, akishafika pale hamu inaisha na hataki hata kumpa. Ndio hii inayotutokea sisi wanaume. Sasa ukitaka kuliondoa hilo tatizo, nenda duka la asili, nunua makata. Ukishanunua makata, unajua kabisa haisimami. Ukishanunua makata, tafuta na majivu ya mkaa, majivu haya ya mkaa, changanya. Ukishayachanganya, nielewe vizuri, chemsha maji, weka vyote vile vitu vyote, makata na ile, tafuta na kivumbasi, utafute mwanamke yoyote ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Au kama we ni mwanamke, tafuta yule mwanaume ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Baada hapo, kile kivumbasi ukishachemsha yale maji na ile dawa, kile kivumbasi mpe yule mtu ambaye umewahi kutoka naye, akuchape nayo kwenye mashine yako. Kama ni mwanamke, mwambie huyo mwanaume wako akuchape nayo kwenye uke wako. Hiyo hata kama umerogwa, umechezewa, wewe mwanamke ambaye unakuta unatokwa na siku zako hazikati, tumia hiyo mbinu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel ni mmoja, sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, nataka mrejesho.
Je, unajua kuwa kuna baadhi ya dawa kwenye matumizi ya kutibia magonjwa sio mpaka uwe unaumwa? Yaani kazi wewe kutumia tu, yaani sio mpaka uwe unaumwa, unaweza ukatumia tu kama kinga. Ni dawa nzuri sana. Kwa mfano mti huu hapa kama unavyouona, haya hapa ni yani ni miti mizuri sana, sio mpaka uwe unaumwa. Haya una uwezo wa kuwa unatumia tu hata kama huumwi, lakini unatumia tu yani kwa ajili ya kinga, lakini pia sio kinga tu, inafanya yani inasafisha vitu vingi. Na ukae ukijua gari yoyote huwezi kuipeleka gereji ikakosa ugonjwa. Hii hapa. Kwa hiyo anza kutumia, sio mpaka uwe unaumwa. Tumia tu, itakusaidia vitu vingi sana. Kama Dr. Emmanuel, hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi sana, na sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia, utakapopata yale matunda yake yale, kula. Ni dawa nzuri sana, itakusaidia vitu vingi sana ambavyo vingine ulikuwa huzani kama utakuja kupona. Itakusaidia vitu vingi sana kwa wale ambao unakuta yani kuna magonjwa mengine unaumwa hayaeleweki eleweki, basi utakapopata dawa hii yani unatumia tu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel nafundisha vitu vingi sana na bado mnajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Follow account hii.
Jamani, vitu vizuri vipo YouTube. Hakikisha unaingia YouTube, Kasapoti kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Mirejesho ni mingi, ni mingi, ni mingi sana. Kwa hiyo wewe kama unapuuzia puuzia, lakini wenzio kama unavyoona ni uhakika na 100%. Ingia kasapoti YouTube jamani. Dr. Emmanuel nipo kwa ajili yenu. Okay, kama Dr. Emmanuel naambiwa niache kuwafundisha wengine, niwafundishe niache. Okay, naomba komenti hapo ni wafundishe au baadhi ya vitu nifiche nisiwafundishe, niambie kwenye komenti hapo. Jamani, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimekuletea asali OG kabisa. Achana na kutumia hizo asali ambazo sio sahihi. Lakini leo kuna mdada fulani hivi kaniuzi sana, anaitwa Sara, nimemtagi hapo hivi. Ni mzuri sana, ni mcha Mungu sana, lakini pia ni mzuri, ni fundi wa kutengeneza. Kama una harusi yako unahitaji kuipamba, emu mtagi hapo, angalia hapo nimemtagi, ingia kwenye profile lake, anaitwa Sara, anapatikana hapo. Emu mtagi afu utanga zake utaniambia. Jamani, kupamba harusi ni muhimu sana. Mimi ukija kwenye dawa nitakutengenezea, lakini kama utahitaji kupamba vitu, emu mwangalie huyo mtu afu utakuja kunipa shukurani zangu utakapokuwa amekufanyia kazi nzuri sana. Emu fanya hivyo afu utaniambia. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja jamani. Emu mtagi, alafu ni mcha Mungu sana. Emu mwangalie utaniambia.